Kwa rafiki yangu kufuata daftari, nikapita njia karibu na mlima, ndio nilikokuwa naenda mimi wenyewe ndio walikokuwa natoka, ndio nikakutana nao, wakaniziba mdomo, wakanipeleka mlimani, wakaninyang'anya gobati zangu mle, ndio wakanivulisha nguo, wakanilawiti. Ndio nawafahamu. Kuna mwingine alikuwa ameshakamatwa wakamwachia. Kwa hiyo na mimi nataka nipate haki yangu.
Alivyowaambia hana hela, wakamfunga kitambaa mdomoni na kumbebelea kumpeleka mlimani. Walivyomfikisha mlimani, wakaanza kumuingilia, kumlawiti. Walivyomaliza walimchapa fimbo. Walivyomaliza wakaanza kumwambia tumkate vidole viwili. Yule mmoja akakataa. Wakamwambia wamvulishe nguo zote, wamwache tu kwenye nguo ya ndani ambayo ni boxer. Baadaye sijui wakakatazana, ikabidi tu wabebe zile box, zile nani, zile kobazi. Wakamwambia ukienda kusema nyumbani au kumwambia mtu yoyote yule wa kwenye mtaa huu, usiku tukikutana na wewe tunakuchinja. Mtoto ikabidi aingizwe kwenye chumba cha emergency na yule kakaaka ambaye ni mtoto wangu wa pili kuzaa. Dokta akaniambia mimi nibaki nikae nje kwenye benchi. Dokta akampima mtoto akamsafisha. Alivyomaliza akatoka akaniambia kweli mtoto wako amelawitiwa, wamemuingilia, wamemlawiti. Maelezo yapo, alichukuliwa kituo cha polisi Buhongwa. Akaniambia nenda mama, urudi nyumbani, ila naomba unikabidhi hivyo vitu nilivyokutuma. Nikamkabidhi. Akaniambia mama, nenda nyumbani, ila ninaomba mama, chonde chonde watafute hao watuhumiwa, ukiwakamata unipigie simu. Nikamwambia sasa afande, mimi nitawatafutaje watuhumiwa ambapo mimi siwajui hata sura? Alafu mimi sio kazi yangu kuwatafuta.
Itwa tukapewa taarifa na huyu mama. Tulianza kwa namna moja kwanza kumpa faraja, kumpa moyo na kumtia nguvu pia. Lakini mimi pia kwa upande wa polisi nilikereka sana, ndio maana nikamwambia mama, angalau utumia jitihada yoyote ile uweze kuruka kwa sentensi nyingine ili serikali iweze kukuona. Hakuna sababu jeshi la polisi kumwambia raia aliyetendewa hata kama ametenda eti wewe mtafute mhalifu halafu mkamate, kwa sababu tunawapa mishahara yetu kwa kodi zetu, tunawapa magari yetu mapya kwa kila mara. Mama Samia anajitahidi, tunawapa kila namna ya jitihada na alternative ya kipolisi, kiintelijensia wanajua, ili kuwakamata wahalifu. Leo unanipa mimi kazi hiyo, hata kama ni mwananchi kama mimi, namkamata yule mtu akiwa na silaha akanizuru.
Kwa sababu serikali kama ingekuwa na sisi pamoja ingetusaidia kwenye hili matatizo yaliyotokea, lakini serikali imetutupa. Hata mikutano ya nzengo hamna kusema mtoto kafanyaje kabakwa, watu waitishe nani mikutano hakuna. Serikali ichukue hatua yake kutafuta wale watu na kupelekwa sehemu ya husika. Ndio tunachokitaka hicho. Kwa nini wanafuga, wanaona matukio kabisa na wanawajua kabisa wazazi wao wako sehemu fulani na watoto wako sehemu fulani, lakini hawachukui hatua?